Malaika wanaandika uko wapi, unafanya nini, hicho unachomfanyia nani, kina kheri gani. Hakuna kitu kibaya ambao wanadamu wataulizwa kama muda. Na lazima tuambiane, tukumbushane ndugu zanguni, duniani Mungu ni mmoja tu, wala tutaki kudanganyana kwamba sijui Wakristo wana Mungu wao na Waislamu wana Mungu wao. Uongo. Uongo, uongo. Mungu aliyemuumba Mkristo na Mungu aliyemuumba Muislamu ni mmoja. Ndiyo maana Muislamu anapua, Mkristo anapua. Muislamu ana mdomo, Mkristo ana mdomo. Muislamu ana nani hii, Mkristo ana nani hii. Yaani kila alichokuwa Mkristo na Muislamu anacho. Ile kuambiwa kwamba tuna Mungu watatu, uongo. Mungu ni mmoja tu. Na Mungu huyu ndio atakayekuja kuwaua wale, wewe, mimi na wengine. Mkristo anaumwa malaria, Muislamu anaumwa malaria. Mkristo analala, Muislamu analala. Dada zetu hawa wana siku wao wana shughuli zao wa Kiislamu, na Wakristo wana siku wana shughuli zao. Kama Mungu angekuwa tofauti, mmoja angewafanya wale wa dini yake wasiwe na shughuli yao. Mnanielewa, mnielewi? Wangapi wananielewa? Mkono juu. Tuteremshe. Tuteremshe. Alafu Mungu ana hekima. Nataka nimalize tu hapa kwa sababu kuna kazi nataka kufanya. Mungu ana hekima. Angalia alivyomuumba Mkristo akamuumba na Muislamu. Kuna vitu automatically vinafanya kazi we bila kujua. Haki ya Mungu, kuna vitu viko unaweza ukakaa tu alafu unaambiwa chooni, unaondoka mwenyewe. Unaenda chooni. Yaani vitu viko automatic. Hakuna atakayekuja kuambia bwana naona muda huu unataka kwenda chooni. Yaani we mwenyewe tu unakaa, utakuwa unaongea labda na mashoga zako, mara unasukana na nini, mara jamani chooni. Yaani kuna vitu vimekwambia uende choo, ukiacha utaharibikiwa. Yaani Mungu ametuandikia vitu automatically vinajiendesha vyenyewe mpaka wewe uondoke duniani. Kuna vitu tu vikikutana, kuna vitu vingine hatari. Vitu viwili kuna vikukutana, balaa likianza hatari. Hapo ukiambiwa mamako mzazi kafa, usikii mpaka umalize. Yaani vinakwenda automatically vyenyewe, original vyenyewe. Hasa nyewe watoto mnacheka nini? Unajua mimi najua mkicheka mnanielewa. Mkicheka mnanielewa. Tusitaki kuongopeana na miaka 70, 80, eti mtu ana hela, anajenga pembezoni mwa bahari, anajidai. Wewe ni maiti mtarajiwa, na yule anayelala hajala siku 7, na yeye ni maiti watarajiwa. Jamani, matajiri wanakufa hawafi? Maskini, Wakristo, Waislamu, Mungu ni mmoja au wawili? Huyu anayemuua Mkristo ndiye anayemuua Muislamu. Haki ya Mungu. Alafu anakuua, alafu wenzio siku ile anakufa wanakuweka pale, wanakuambia tunapita leo tunamuaga huyo, tunatoa heshima zetu za mwisho. Alafu anasema huyo anaenda kulala mahali pema. Alafu tu mwisho anamalizia ulale kwa amani. Kaburini kuna amani? Hebu nakuulizeni nyie hapa, nyie si hamjafa? Hivi kwa akili yako we, kaburini kuna amani? Kaburini kuna feni, umeme, simu, unakula chips kule? Hamna amani. Amani inategemea duniani Mungu umemfanyia nini. Duniani Mungu inategemea umemfanyia nini. Kuna watu hapa toka wameumbwa hawajawahi kumpa Allah 100,000 na hela wanayo. Hajawahi kwenda msikitini kupeleka wala hajawapa mayatima. Kuna watu hapa hawajawahi kutoa hata 10,000 kupeleka msikitini kununua umeme. Hapa wapo hapa.
Sasa nataka nikupeni taarifa. Nyie mlikuwa mna taarifa hamuijui. Kila kukicha ukipata 100 iko recorded. Umeipata vipi, umeitoa vipi? Siku ya kiyama Mungu anataka ajue katika umri wako wewe ile 100 uliyoipata umeifanyia nini. Kama umekwenda kutitia utajua mwenyewe. Ile 100. Nyinyi wapika vitumbua mandazi nyie msiowasaidia mayatima na wajane na janja, inafika una miaka 70 unapika vitumbua, siku unafufuliwa Allah anakuambia miaka yako yote ulikuwa unapika vitumbua ulikusanya milioni 40, kwa hiyo hiyo 10,000 10,000. Kwa hiyo Mungu anataka maelezo, milioni 40 ya vitumbua umempa nani? Umeingia kwenye banda la mpira, malaika wameandika Allah hajatoa msikitini huyu, kaingia kwenye banda la mpira. Sijasema mpira mbaya, natoa mfano tu. Malaika, kwa sababu kila unapokwenda malaika unaye. Hata ukimtongoza mtoto wa mtu malaika yupo. Malaika anakusubiri. Hebu ngoja tusubiri, huyu anataka kufanya nini? Yaani malaika wala kusubiri. Utamwanza sasa, dada, wallahi nakupenda mimi, wallahi tena mimi silali wallahi, alafu mimi nakuota. Yaani hulali alafu unaota. Malaika anasema andika, huyo kasema dhambi halali, alafu anaota, kwa sababu huwezi kuota bila kulala. Yaani unaanza kupata madhambi nusu nusu mpaka ukenda kumaliza shughuli yake na madhambi mengine huku unakupata nayo siku ya kiyama. Mnanielewa mnielewi? Hapa nikisema nani hajanani hii hapa, anyoshe mkono. Nani hajanani hii? Nani? Haki ya Mungu. Yaani watu sasa hivi wamepinda. Alafu ibilisi alivyokuwa ana balaa. Kuna mtu anafanya dhambi hata ibilisi hajawahi kuifanya. Yaani ukianza tu ile dhambi, ibilisi anakaa pembeni anasema a, dhambi hiyo mimi naiogopa, mimi naondoka ili siku ya kiyama usije ukanisingizia, kwa sababu dhambi hii hata mimi sijawahi kuifanya na sina mpango wa kuifundisha. Kuna watu wanafanya madhambi makubwa, wallahi wa billahi, umma huu unafanya madhambi, unakuta janaume linamuoa mwanaume mwenzie. Dhambi hii hata ibilisi hafanyi. Ibilisi hawezi kumuoa ibilisi mwenzie, hawezi. Yaani dhambi hiyo ukianza tu mwenyewe anaruka futi 40,000. Ukilaaniwa ulaaniwe peke yako, motoni uende peke yako. Dunia imekwisha. Nyie dada zangu, nyie kina kaka, dunia wallahi imekwisha. Wakati nakuwa mimi nataka kumalizia nifanye kazi niliyetumwa. Nyie kina dada sikilizeni. Umri wangu mimi hapa, wakati nimezaliwa mimi umri niko kama huyu kijana. Njoo wewe. Njoo wewe. Njoo. Niko kama huyu hapa huyu. Huyu hapa. Ilikuwa mzee wangu ananichukua ananipeleka msikitini, anaswali, mimi namwangalia na mimi namuiga. Mzee wangu mimi marehemu amekufa mwaka 1985. Wengine hamjazaliwa hapa. Yuko kaburini. Wakati wa umri wangu huu ilikuwa ni haramu mwanamke na mwanaume kutongozana barabarani, ilikuwa ni haramu. Wallahi ni haramu. Wakati wa zamani nyie watoto wasichana nyie wadogo wadogo, wakati huo simu hamna. Acha hii simu mmeletewa za kuwapelekeni motoni. Maana simu zinakupeleka motoni kabisa. Mtu anakudai hapa panaitwaje? Kimbiji. Mtu anakudai uko Kimbiji akwambia niko Ubungo. Kumbe uko Kimbiji mara. Alafu Mungu alivyokuwa fundi, ukikata kona mmeonana. Ushaongopa. Wakati ule simu ilikuwa hakuna, ilikuwa watu wanaandikiana barua. Wallahi dada nakupenda mimi, wallahi nimekwisha. Alafu dada anajibu mimi zaidi kuliko wewe. Alafu barua inarudi, unamtuma mtu, unaambia sasa, na yeye anajibu sasa, anarudisha tunafanyeje? Alafu na yeye tunafanyeje? Paka mmoja anakufa. Hamna kuna nini. Sasa hivi ukipanda basi Kimbiji mpaka kufika Kigamboni mmeshamaliza kila kitu. Kina dada naogopa. Kweli, kweli najua.
Utasikia naomba namba, unaanza 0655 5555 55. Nipe na ya kwako, ni bipu. Akikubipu tu, ukishafika nyumbani unampigia aliyekupa namba. Hali yako habari? Nishafika nyumbani, watoto na kusalimia wanao. Namba dakika 5 ishazaa. Yaani dunia inapoelekea. Dunia inakoelekea. Tena saizi nakwambia, saizi kweupe anakwambia funga mlango, zima taa. Na malaika anasema sawa sawa, Allah, wamefunga mlango na taa wamezima, yani wewe usiwaone. Kiama unayo. Dhambi ya kwanza Allah anakuuliza ulizima taa, ulijua mimi sikuoni? Ina maana uliogopa watu kuliko mimi? Ingia motoni nusu siku, miaka 500. Yaani Allah akikwambia unaingia motoni nusu siku, miaka 500 ya duniani. Na kila aliye nani aweke majibu ya kumwambia Allah, kwa nini alinani akufanya subira? Kwa nini ulinani? Kwa nini?